Ni mwana wa Afrika ya Mashariki, makazi yake ni ughaibuni. Ungana nami Simon Mzwanda, the guest. Habari gani ndugu yangu, popote pale ulipo, leo ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa ambapo tumepata nafasi ya kuiona tena. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Studioni tunaye mgeni, napo tutakuja kukuambia ni nani, lakini kwanza tambua unatazama TanAfrica TV ikikurushia matangazo haya moja kwa moja kutokea jijini London nchini Uingereza.
Naitwa Lucy na mara ya pili kuwa TanAfrica, na kama tulivyowaahidi, wakati huu tutakuja na lugha ya Kiswahili, na ningetaka kuwashukuru watu kutoka Afrika Mashariki kwa kuwa mmekuwa mkinipigia simu, wengine nimewaona mnawasiliana na mimi. Ningetaka kuwashukuru.
Naam, wafuatiliaji wetu walipenda kufahamu ama wanapenda kufahamu sana tofauti ya biashara unayoifanya na pyramid, maana wengi wameumizwa kutokana na biashara za pyramid. Je, ni nini tofauti kati ya biashara yako na pyramid?
Okay, asanti sana kwa kuuliza hilo swali kwa sababu ni swali ambalo tumekuwa tunaulizwa na watu wengi. Hii biashara utofauti wake na biashara zingine za minara ni kwa sababu zile biashara za minara kama vile umesema zinafaidisha mtu ambaye yuko pale juu. Kwa hivyo wewe ambaye unaingia unakuwa unafanya kazi, lakini matokeo yake inaenda kusaidia mtu mwenye ako juu. Hii biashara ambayo mimi nafanya ni biashara ambayo kazi yote ambayo unafanya ni wewe unajifaidisha.
Naam, umejaribu kudadavua na kueleza vizuri, lakini bado maelezo hayajajishibisha. Tafadhali hebu ongeza wigo wa maelezo yako ili wafuatiliaji waweze kukuelewa kwa kina.
Kuna tofauti nyingi sana kwa sababu watu wakiangalia pyramid na watu wenye wamejaribu kufanya pyramid wanajua wengi wao wamepoteza pesa kwa sababu haina msingi.
Naam, asante sana. Na mara nyingi kitu ambacho kina msingi siku zote huwa kinaporomoka. Je, zipo sababu zingine ambazo unaweza kututajia na tunakutegea sikio? Karibu.
Kitu cha pili ni ukiingia kwenye pyramid hauwezi kurithi kwa sababu ile siyo biashara yako, ni biashara ya mtu mwingine. Kwa hivyo unajikuta kama tuseme umepatwa na ajali ama kitu kimetokea kwako, imefika mwisho, na kama ulikuwa umeweka pesa kwenye ile pyramid imeishia hapo. Kitu kingine cha tatu ni pyramid haina bidhaa. Kwa hivyo ni kitu ambacho hakina msingi.
Wenye kuonyesha nia ya kutaka kuingia kwenye biashara hiyo, je, iko njia ya kuweza kupanua ufahamu wao juu ya biashara?
Okay. Iko njia ya kufuata ambayo inaambatana na mafundisho, na hiyo ndio itakuongoza. Lakini hii biashara haitarajii uingie leo utarajie matokeo kesho. Inachukua muda.
Pamoja na biashara kuchukua muda mrefu kuleta marejesho, je, ni faida gani nyingine ambayo mtu anaweza kuipata katika kujihusisha na biashara hii ambayo unaifanya?
Unayo nafasi ya kurithisha. Kwa hivyo hii biashara ni kitu cha kudumu.
Umesema kuna bidhaa ambazo zinahusika katika biashara yako. Je, bidhaa hizi ni zipi?
Hizi bidhaa, samahani, hizi bidhaa ni kwa ajili ya afya yako. Na wakati nasema kuhusu bidhaa, hii biashara hauuzi. Ni bidhaa unanunua wewe mwenyewe ndiye utakayetumia hizi bidhaa.
Wanaofuatilia vipindi hivi kutoka ukanda wa Afrika Mashariki huenda wangetaka kufahamu, je, biashara hii ni kwa ajili ya diaspora peke yake, yani wale watu ukanda wa Afrika Mashariki wanaoishi nje ya Afrika Mashariki, ama unaweza kuifanya biashara hii ukiwa popote pale ulimwenguni?
Hii biashara iko pahali popote. Mradi tu uwe na mtandao.
Naam, tofauti na swala la mtandao, je, kuna aina ama vitu vingine ama viambato vingine vinavyohitajika kama ofisi na kadhalika katika kuhakikisha unaingia katika biashara hiyo?
Hapana.
Kitu chenye tu unahitaji ni simu janja ambayo inaweza kuingia kwenye mtandao. Na pia unaweza kuwa pahali popote. Sio lazima uwe kwenye ofisi, unaweza kuwa nyumbani kwako, unaweza kuwa njiani, kwenye basi, pahali popote.
Nchini Uingereza na baadhi ya nchi za ukanda huu zimeondokana kabisa na masharti ya Uviko 19. Wakati bado ukanda wa Afrika Mashariki viongozi wao wakiendelea kuyakumbatia kana kwamba wanataraji kupata fedha zingine. Tunakumbuka changamoto ya janga hili la Uviko limewasumbua wengi. Je, biashara hii inawapa nafasi gani watu ambao wanabaki nyumbani mara nyingi? Kwa mfano, wakina mama ambao wanabaki na watoto nyumbani wanayo nafasi katika biashara hii?
Kusema ukweli, hii biashara imeundwa vile unaweza kuifanyia kila pahali, kama una watoto, kama una wapendwa ambao unashughulikia, na ukiwa hata kwenye shughuli zako za kawaida, hii biashara unafanya pahali popote.
Mathalan, mtu anataka kuingia sasa, amevutiwa na ambacho amekizungumza, ni nini hasa anatakiwa afanye?
Kitu cha kwanza kufanya ni kuingia kwenye website yangu, na utaiona hapo chini imeandikwa www.lucyandrewdigitals.com. Ukishabonyeza hiyo website itakupeleka kwenye ukurasa, utaona picha yangu, na hapo tu chini kuna pahali ambao utaweka jina lako na email, alafu utatick ka box kadogo kako hapo, alafu utasubscribe, na ndio itakuletea ukurasa mwingine ambao kuna video utaweza kuona, na kwenye video ndio itakuwezesha kuelewa ama itakupa uelewa wa nini kinachoendelea kwenye hii biashara, na ndio wewe utaweza kuamua ama uendelee ama usiendelee.
Umezungumzia kuhusiana na website ambao watazamaji wetu wanaiona sasa hivi hapa kwenye skrini yetu. Je, mtu anapoingia kwenye site hii anawasiliana na wewe moja kwa moja na utakuwa tayari kujibu hoja zao moja kwa moja, ama kutakuwa kuna mtu mwingine anawasiliana nao?
Mimi ndiye utakuwa unawasiliana na mimi, na ukishaingia nitajua umeshaingia. Na ukiwa na ugumu wowote ama ukiwa na shida yoyote, kutakuwa na email hapo na unaweza wasiliana na mimi, na niko hapo kukusaidia na kuelekeza.
Labda jambo la mwisho ambalo ningetaka kuuliza, nini ambacho unataka kuzungumza ama kuambia Watanzania, wa Kenya na Waganda, wa Rwanda na wa Burundi na watu wa ukanda wa Afrika Mashariki wanaokusikiliza leo? Karibu.
Asante sana. Ningetaka kuwaambia ndugu zangu wa Afrika popote walipo, wanaoelewa Kiswahili ama wanaoelewa lugha nyingine ya Kiingereza, hii biashara inainua watu. Ni biashara haina kazi nyingi ya kufanya, na ni biashara ina msingi. Ni biashara ambayo unaweza kuridhisha kwa watoto wako ukiwa kitu kimekufanyikia ama huwezi tena, kama tuseme huwezi kulipia watoto wako ada ya shule, ama inafika pahali. Hii biashara inafanya mambo mengi kwa watu, na ningetaka kwanza kugusia watu wa Afrika, kwa sababu hao ndio familia yangu, wenye ambao wamehama kutoka Afrika na wamehamia nchi za kigeni ama ugenini. Ningetaka kuwaambia hii biashara inafanya mambo mengi, na ningetaka tu mtu aingie ajionee, alafu kutoka hapo utafanya maamuzi. Utaona vile watu wanafanya na kwa kweli utatamani. Kwa hivyo karibuni sana, na ningetaka kuambia kwamba hii biashara ni biashara ya uhakika, ni biashara ya ukweli. Kwa hivyo karibuni na mbarikiwe sana.
Naam, basi kufikia hapo mimi sina la ziada kutokea hapa studio, kama ilivyo ada na desturi yetu. Mgeni wetu wa siku ya leo kama ambavyo umeweza kumsikia, na kama uko tayari kwa ajili ya kujiunga na ama kutaka kusikia zaidi, basi utagonga linki hiyo Ambayo inaonekana kwenye skrini yako hapo, na kisha utaweza kujisikilizia na kufanya maamuzi. Mimi sina la ziada. Simon Mzwanda, TanAfrica TV.